Watu takribani 8 wanaripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi karibu na maeneo ya bunge nchini Kenya wakati waandamanaji walio na hasira walipovunja vizuizi na kuingia maeneo hayo. Zaidi ya watu wengine 50 wamejeruhiwa katika vurugu hizo. Sehemu ya maeneo ya bunge nchini Kenya yamechomwa moto wakati wa maelfu ya waandamanaji walipoingia bungeni kupinga mswada tete wa fedha walipovamia katika maeneo hayo. Wabunge waliokuwa ndani ya bunge inasemekana walitoroshwa na kupelekwa sehemu salama. Hatua hiyo ya waandamanaji kuvamia maeneo ya bunge ni shambulio la moja kwa moja kwa serikali ambalo halijawahi kuonekana kwa miongo kadhaa. Polisi wa Kenya wanafyatua mabomu ya machozi kwa waandamanaji. Moja ya matakwa ya waandamanaji hao ni wabunge hao kutoipigia kura mswada huo wa fedha unaotaka kuwatoza wananchi ushuru zaidi katika nchi ya Kenya ambayo tayari watu wake wanapambana na kupanda kwa gharama ya maisha. Waandamanaji wakakasirishwa na hatua ya wabunge kupitisha mswada wanaopinga. Waandamanaji baadaye waliwashinda nguvu polisi na kuingia bungeni muda mfupi baada ya wabunge kupitisha mswada huo ambao sasa unasubiri saini ya Rais William Ruto kuwa sheria kamili. Waandamanaji hao hata hivyo waliwaruhusu wabunge wa upinzani waliopinga mswada huo kuondoka katika maeneo hayo walioyazingira.
Occupy Parliament.
Ndani ya majengo ya bunge, waandamanaji hao walichoma pande moja ya bunge la seneti.
Hiyo ni bunduki bwana.
Wengine waliingia ndani ya ukumbi wa bunge na kuanza kupiga makelele ya kukejeli mswada huo.
You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani?
Vile vile waliharibu vifaa vingine vya bunge la kitaifa ikiwemo viti, madirisha, meza, ukuta wa majengo ya bunge pamoja na vioo. Kundi lingine la waandamanaji walivamia kantini ya majengo ya bunge na kula chakula cha wabunge, huku mwandamanaji mmoja akinyakua sare rasmi ya makarani na wahudumu wa bunge.
Mr. Speaker, teremsha, teremsha, teremsha.
Hata hivyo, juhudi zao ziliangulia patupu baada ya maafisa wa polisi kuwaondoa bungeni kwa kuwarushia mabomu ya kutoa machozi na pia kufyatua risasi angani kuwatawanya waandamanaji. Polisi kwa sasa wanatumia mabomu ya kutoa machozi na maji ya kuwasha kuendelea kuwatawanya waandamanaji hao. Kevin Sewe, Mwanzo TV.